Wewe kama mwalimu wetu tunaomba ukaweze kutuongoza tunapoenda kujifundisha. Fungua masikio yetu, nguvu zote ambazo zinaweza kwenda kinyume na neno lako tunazikemea zikaweze kushindwa kwa jina la Kristo Yesu. Uwe kiongozi wetu tunapoanza, uwe mwalimu Mungu wetu ndani ya waalimu na wanaosikiza pia uwape usikivu mwema, hatimaye sote tukaweze kuhekimika na kujitayarisha kwa ajili ya uzima wa milele. Anza nasi na umalize pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mwalimu, tafadhali moja kwa moja unatuanzia hoja ambayo iko mbele yetu. Dakika ni 25, kisha baada ya dakika hizi mwalimu wa Kikristo naye ataweza kupanda. Kwa hivyo mwalimu yuko tayari, ndugu yetu Adam, mwalimu wa upande wa Kiislamu, na ningependa kumwalika atumie dakika 25 safi tu bila swali wala bila shida, ili atuanikie hoja hii peupe parawanja na hatimaye tuweze kuendelea vizuri tu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye ni lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na ni Mungu ambaye hana mfano. Kwake tumetoka na kwake tutarudi. Mada ndugu zetu wasema Yesu ni Mungu. Je, ndivyo au sivyo? Lakini kilichonisikitisha pia, ndugu yangu ambaye ni chairman alikuwa anafanya maombi hapa sasa hivi, akasema tunakuomba Mungu kwa jina la Yesu. Sijui jamani, mnanifahamu? Huyu chairman kaomba Mwenyezi Mungu kwa jina la nani? Na mada Yesu ni nani? Ni Mungu. Sasa wapi na wapi jamani? Tufahamuni na tujue ya kwamba yeye ni Allah, yeye ni Mwenyezi Mungu. Katika sura ya 112 aya yake ya kwanza hadi aya ya 4, Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumza maneno haya, tuyasikizeni kwa makini.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Sana. Kwanza, pili, Mwenyezi Mungu aombwe yeye, aabudiwe yeye, ategemewe yeye. Lakini Bwana Chairman akasema, wewe Mungu nakuomba, lakini kupitia kwa Yesu. Huyu Yesu akiwa nani? Na ndio unaona kwamba ndugu zetu twajaribu kukaa na wao tuwafahamishe waweze kujua kwamba Yesu si hafai na hata kuwa Mungu hata robo. Kumwabudu, kumuomba na kumtegemea. Endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Mwenyezi Mungu sifa ya kwanza hazai, wala Mwenyezi Mungu hazaliwi.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na Mwenyezi Mungu hana mfano. Kwa hivyo yeyote atakayeabudu kiumbe chenye mfano anakuwa amefeli. Mwalimu, naomba Twende kwa Warumi 1:18.
Warumi
Tutateremka haraka kidogo na natumai kwamba tutafahamu.
1:18 inasema kwenye kuandika.
Inasemaje?
Inasema 18. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Uovu wa wanadamu ambao wanaipinga kweli kwa kutumia uovu. Wewe unapinga Mwenyezi Mungu kwa kudai kiumbe chake ndicho chafaa kuabudiwa. Kwa hivyo wapinga ile kweli kwa kutumia uovu. Endelea.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yamejulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao,
Sana.
kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Mwenyezi Mungu ashaweka bayana, ashaweka wazi kila ambalo analitaka ulijue mwanadamu, ameliweka wazi kupitia kwa mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad alayhi salatu wassalam, na kitabu chake ambacho ni Qur'an Karim, na mambo yake ambayo ni asiri yake hakuna anayejua, hata Mtume Muhammad hajui, hata Yesu hajui, hakuna nabii anayejua. Mfano, kiama kitakuwa lini, hapa tutakufa lini, mvua itanyesha kiasi gani. Hizi ni katika siri zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna ajuae ila yeye peke yake. Endelea.
Inaendelea ikisema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake.
Sana. Aha. Aha. Mwenyezi Mungu anafahamika kwa uwezo wake na uungu wake. Huwezi ukagawanya Mwenyezi Mungu kama alivyofanya rafiki zetu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huwezi, anafahamika kwa uungu wake na uwezo wake. Endelea.
Inaendelea ikisema, hata wasiwe na udhuru,
Leo hakuna udhuru. Ndugu yangu, rafiki yangu Mwavita, you have no excuse whatsoever. Kwa kutomwabudu Mwenyezi Mungu, mimi na wewe hatuna sababu. Kwa nini? Kila kitu kiko wazi. Endelea.
kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza
Walipomjua Mungu hawakumtukuza.
kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru.
Kama hawakumtukuza, walimjua Mwenyezi Mungu yuko, lakini hawakufanya nini? Ndugu zangu, tuko pamoja?
Hawakumtukuza
Mnanifahamu ndugu zangu? Kwa hivyo watu wamemjua Mungu lakini hawakumtukuza wala kumshukuru. Asante Yesu, Yesu ni Bwana. Wanamshukuru nani asiyekuwa? Andiko hilo jamani, eh? Walipomjua Mungu hawakumtukuza wala hawakumshukuru. Kwa hivyo shukurani zao wakaelekeza kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wakasema Yesu ni Mungu. Makosa mamangu, eh? Usiseme asifiwe Yesu, sema asifiwe nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu. Tena mimi sipendi kutumia neno Mungu kwa sababu neno Mungu, ng'ombe pia ni Mungu. Yesu anasema ni Mungu, ndovu ni Mungu, nyoka ni Mungu kwa baadhi ya watu, jua ni Mungu, mwezi ni Mungu, lakini twapenda kutumia Mwenyezi.
Mungu.
Hata Wakristo wakae vipi, hawawezi wakakwambia Yesu ni Mwenyezi, ila wanasema Yesu ni nani?
Mungu.
Manake wanajua Yesu hana uwezo. Sijana wamesema amekufa. Sasa huyo aliyekufa mwenye uwezo kweli?
Hana.
Endelea.
Inaendelea ikisema, bali walipotea katika uzushi wao,
Walipotea katika uzushi. Kusema Yesu ni Mungu ni uzushi. Endelea.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Siongezi kitu hapo, endelea.
Wakijinena kuwa wenye hekima walipumzika,
Hata mzee, soma ilivyo.
wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Wala sitaki kuongeza kitu hapo. Nafikiri tunaelewana, sio? Endelea.
Wakaubadili utukufu wa Mungu
Wakaubadili utukufu wa Mungu
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu.
kwa mfano wa sura ya nani?
Binadamu
Unaona vile kitabu kinapeleka?
aliye na uharibifu,
Wamemwacha Mungu ambaye hana mfano, leo wanaabudu kiumbe Yesu ambaye ana nini? Jamani, tupo inshallah. Endelea.
na ndege na wanyama na vitambaavyo.
Na ndege na wanyama na vitambaavyo. Leo kuna watu wanaabudu baadhi ya hawa ndege wakubwa, ndovu, nyoka kama tulivyosema. Endelea.
Kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
Mungu aliwaacha kitambo.
wafuate uchafu.
Angalieni jamani, Mungu aliwaacha kitambo, lakini masikini hawajui. Wewe unasema Yesu ni Mungu, tena unasimama hapa unasema amekufa. La ilaha illa Allah. Mimi wallahi Mungu wangu, na ukinipa Mungu ambaye anakufa na ukanipa bilioni simtaki. Sasa kama yeye anakufa na kuku wangu ng'ombe wangu nyumbani anakufa, ana maana gani? Hata nyumbani lazima aweko mmoja, baba yuko, mama, lakini baba ana nini?
Ana nguvu,
Ana nguvu. Haya, wewe ufike katika nyumba, baba na mama wote wako draw, hiyo nyumba inakalika.
haikaliki.
That's balance of power. Endelea
Hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
sana. Walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
wakakisujudia kiumbe
wakakisujudia kiumbe na kukiabudu.
na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amin.
Tulia hapo msomaji, hapo mada itakuwa imeisha bado,
Imeisha.
lakini kwa sababu tuna dakika ambazo ndugu Mwavita ametupatia tutazitumia inshallah. Kwa hivyo kitabu chao kinakataa Yesu si nani?
Si Mungu.
Sasa kama kitabu chao kimekataa, huyu Yesu tunavyofahamu alizaliwa, na anayezaliwa iko siku atafika mwisho wake. Na anayezaliwa, mimi hapa nilizaliwa na nashukuru mamangu mzazi bado yupo mpaka leo, miaka zaidi ya 80. Sasa mimi niwe nitakavyokuwa, naweza nikamzidi mamangu?
Haiwezekani.
Huyu Yesu alizaliwa na nani?
Mariamu,
Anaweza kumzidi mamake?
haiwezekani.
Sasa mnatuambia nini Yesu ni Mungu? Hizi mada zingine ziondoeni, hazina maana, kwa sababu ni mada ambayo sawasawa kujipiga kofi mwenyewe. Huyu Yesu alipozaliwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa nini Mama Mariam alayha salam alichukua ujauzito bila ya mume? Hii ni katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi hatuna shaka. Wenzetu wanasema maadamu kazaliwa ana mama hana baba, basi yeye Mungu. Adamu hana baba hana ni Mungu. Au si maonevu haya jamani? Nyinyi ambaye hana baba hana mama mjamfanya Mungu. Huyu mwenye mama mwamfanya Mungu. Haya si uonevu? Mwalimu, naomba twende katika sura ya Qur'ani, sura ya 3 aya 49.
Sura ya 3 aya ya 49 inasema kitabu cha Qur'an.
Naam.
49 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na tutamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Huyu Yesu ambaye ni nabii ni mtume kwa wana wa, si kwa ndugu Mwavita. Na andiko in black and white. Tutamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Endelea.
kuwaambia, Nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wangu.
Kuambia nini? Nimekuja na hoja kutoka kwa Mola, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea
Nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
sana. Aha. Aha. Anakuwa kwa idhini ya nani?
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Bwana Yesu alikuwa hana mamlaka, ila mamlaka yake yanakuwa ni donated power. Mamlaka yake kapewa na nani?
Na Mungu
Na Mwenyezi Mungu. Huyo aliyopewa aweza kuwa Mungu?
haiwezekani.
Sasa ukisema Yesu ni Mungu unasoma wapi? Oh, Isaya ilisema mtoto wa kiume atazaliwa. Mungu si mume? Oh, Yesu kafanya miujiza, na hata wengine hapa anafanya miujiza, hata Shakahola anafanya miujiza. Sasa waungu wale. Oh, alizaliwa hana mama, hana baba. Oh, naam, kweli alizaliwa hana baba. Hata Adam hana baba, hana mama. Mama Hawa hana vile vile.
Na Melkizedeki naye
Melkizedeki yupo, hana baba, hana mama, hana mwanzo wala mwisho, tena si Mungu. Biblia yao inasema Ibrania. Jamani, haya ni mambo ambayo tu internalize sisi wenyewe. Bwana Yesu alipozaliwa katika dunia hii, ilipofika siku ya 8 alifanyiwa tohara, alitahiriwa. Sidhani kama inawezekana mambo hayo kwa Mwenyezi Mungu, na wala si maneno ya kutaja kwa kucheka, ni maneno ya kusikitisha. Kwa nini? Kwa sababu unadhalilisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ambaye anatahiriwa ndiye Mungu. Huyu ambaye anakula samaki ndiye Mungu. Ilifika wakati katika 8:23 kitabu cha Mathayo.
8:23, kitabu ni cha Mathayo
Jamani, sijui ndugu zangu mwasikia? Walai, naomba msikize kwa makini.
8:23 inasema kwenye kuandika, akapanda chomboni,
Huyu Yesu ambaye ndugu yangu Mwavita anasema ni Mungu, akapanda katika chombo
wanafunzi wake wakamfuata.
na alikuwa na wanafunzi. Eti Mungu awe na wanafunzi? La ilaha illa Allah. Tena 10 na ngapi? 12.
12. Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko. Huu msukosuko wa bahari uliletwa na nani? Na Ibilisi, viumbe wabaya. Basi wakaanza kuvuruga kile chombo. Hata
hata chombo ikafunikizwa na mawimbi.
chombo kinafunikizwa na mawimbi. Huyu Yesu ambaye ni Mungu yuko katika chombo, na hiki chombo ndani ya bahari kina msukosuko. Yeye mwenyewe
Naye
naye huyu Yesu ambaye ndiye Mungu.
alikuwa amelala usingizi
Sasa vipi wewe ukiniajiri mimi askari wako tu, usiku wa manane ukachungulia dirishani ukaniona mimi nimelala, wafikiri utafanya nini?
na kufukuza kazi.
Sasa ikiwa Mungu kalala na wale viumbe alioumba wako macho, nani wa kuabudiwa? Naye amelala usingizi. Endelea.
Inaendelea ikisema, wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha
Wanafunzi wakamwendea wakamwamsha, wanamwambia nini?
wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
Wewe umelala na chombo kinafunikizwa. Huyu jamani atakuwa Mungu? Haya ni maneno, ni maandiko ajabu katika kitabu cha ndugu zetu, lakini hawayaone. Sasa anafanya watoto wadogo kama hawa wanakuwa wanapotea. Tujitahadhari ndugu zangu, kupoteza mmoja katika hawa watoto wetu hawa, kuwapoteza, kuwafundisha visivyo ni hatari ambayo tutaikabili. Wallahi hakuna katika sisi ambaye atafikwa na mauti bila kuona mambo yake. Hakuna. Kabla ufe utaona mambo yako, ni mazuri utayaona, ni maovu utafanya nini?
Utayaona. Huyu ni Mungu anaamshwa. Mungu si mtu. Hesabu ngapi? 23:19
Hesabu 23:19 inasema 23:19 inasema Mungu si mtu
inasemaje? Mungu muumba si
mtu.
Kwa hivyo yeyote aliye na sifa kwamba ni mtu hafai kufanya nini? Kuabudiwa. Lakini ndugu zetu wanasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Vipi aabudiwe na yeye ni mwanadamu? Ndio ukiongea na wale wazee wetu wale, wakati mwingine mimi I defend them so much. Ni wazee tunasema hawakusoma. Naam, kwa ufahamu wetu hawakufanya nini? Hawakusoma. Lakini ujuzi wao wanajua Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye lam yalid wala yulad, hakuzaa hakuzaliwa. Hilo wanalijua vizuri. Wewe uliyesoma mpaka una degree unasema Mungu ni mwanaume. Haiwezekani. Haiwezekani ndugu zangu kabisa. Mungu si mtu aseme uongo wala
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Mwenyezi Mungu hana sifa za kujuta.
5.
Baada ya 5. Hana sifa ya kujuta. Yesu anajuta, analia. Ukiulizwa andiko the shortest verse in the Bible 11:35 Yohana, Yesu akalia machozi. Kwa hivyo Yesu ni mtu. Katika Yohana 8:40, nanyi mwataka kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mtu. Mtu hawezi kuwa Mungu. Katika Matendo 2:22.
Matendo ya Mitume 2:22. Nimefika mwalimu wangu, inasema Matendo 2:22. 2:22 inasema, enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli. Na mimi natazungumza sasa nyinyi wanaume mlioko hapa Swaka.
sikizeni maneno haya.
Sikizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Yesu ni wa Nazareti, the Nazareth.
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Yeye ni mtu, si Mungu, aliyedhihirishwa na ametumwa na Mwenyezi Mungu.
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Miujiza na ajabu ambazo Kwa hivyo unapoona miujiza, anayefanya sio nabii, anayefanya ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kwa huyo nabii.
Nabii.
5:31
5:31 kitabu ni cha Matendo ya Mitume 5:31 inasema 5:31 kwa wenye kuandika inasema, mtu huyo
Matendo hapo hapo. Naam. Yesu mtu huyo
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Mungu amemtukuza. Lakini chairman amesema Mungu nakuomba kwa jina la Yesu. Hilo andiko liko wapi? Hata hakuna maombi kama hayo katika Biblia nzima.
Dakika 2.
Hakuna. Hakuna maombi kwa jina la Yesu katika. Kwa nini? Kwa sababu anaweza sema nanyi mkiwa katika kuswali swalini hivi mpaka mwisho inasema amin, kwisha. Hakuna mahali imesema kwa jina la Yesu, hakuna. Sasa watupeleka wapi bwana chairman? Maliza.
Mungu alimtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi,
Aha. Awe mkuu na mwokozi
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
awape Waisraeli, si wewe ndugu yangu. Kwa hivyo huu ni ukweli.
Ambao maana mada ya leo ilikuwa ni Paulo si mtume, lakini ikageuzwa juu kwa juu. Pia tunasema alhamdulillah kwamba umetanguliza mahali ambapo panafaa kutangulizwa, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa na hana mfano wake.
Hakuzaliwa
Kwetu ni kufikisha. Ikiwa watakuja kueleza wanavyotaka wao, ujumbe wetu ufanya nini?
umefika.
Inshallah kufika hapo tutakuwa ni wenye kukoma. Subhanaka allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Dakika moja sekunde kadhaa ameacha mwalimu wa Kikristo. Mimi sitaki kuongeza lolote, lakini nataka uwe makini. Unajua, wacha niseme kitu. Mwalimu, tafadhali njoo hapa, saidia ndugu yangu Adam kumwelewesha na umma wa Mwenyezi Mungu uweze kulielewa swala hili. Usisahau hoja yetu, uungu wa Bwana Yesu. Ndugu yetu amefundisha kwa ufahamu, mwalimu tayari kafika, naomba umsikilize kwa makini anavyoiweka wazi tu hoja hii rahisi, na Mungu akutumie inshallah.
Asante sana bwana mwenyekiti. Basi ni wakati mwingine ambao Mwenyezi Mungu ametupa tena ili kuweza kubainisha kwenye maandiko matakatifu kuhusu hoja yetu ya siku ya leo ambayo ni nyeti sana, ambayo imeweza kukoroga walimwengu, wakiwemo walimu wakuu wa dini wamekosa kufahamu hoja hii ya uungu wa Yesu Kristo. Na kwa nini wamekosa kuifahamu? Timotheo wa kwanza 3:16, mwalimu wangu.
Timotheo ni wa kwanza 3:16. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Bila shaka siri ya utauwa inaitwa ni siri ya utauwa, ni kuu mno. Endelea.
Nasema Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
akajulikana kuwa na haki katika roho,
akajulikana kuwa na haki katika roho,
akaonekana na malaika,
akaonekana na malaika,
akahubiriwa katika mataifa,
akahubiriwa katika mataifa,
akaaminiwa katika ulimwengu,
akaaminiwa katika ulimwengu,
akachukuliwa juu katika utukufu.
akachukuliwa juu tena katika utukufu. Inaitwa ni siri ya utauwa.
Amen.
Na siri hii ya utauwa, ili kuielewa, ni sharti umwamini yeye mwenyewe, ndiposa akupatie huo uwezo. Tena umuombe, kwa sababu mwalimu alipokuja hapa alianza kujaribu kumweka mwenyekiti sawa kwa mambo fulani fulani, akisema ya kuwa mwenyekiti kaomba kwa jina la Yesu ambaye halifai kabisa eti kuomba kwa jina hilo. Mwenyekiti amejifunza kwa nani?
Amina.
Na ili ujifunze kwa huyo, ili uweze kuelewa siri ya utauwa, sharti ufuate mwenyekiti kule alivyojifunza. 14:13 Yohana.
Inasema, nanyi mkiomba lolote
Nanyi mkiomba lolote, Yesu anasema nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu,
kwa jina langu, hilo nitalifanya.
hilo nitalifanya. Mwenyekiti kajifunza kwa Yesu, maana Yesu kasema ombeni lolote kwa jina langu. Hivyo jina la Yesu lastahili tuombe kwalo, ni jina la Yesu. Tukiliomba kupitia kwake tunapata msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ukiendelea mpaka aya 17. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye mwenye ambaye atatufunulia siri hii ya utauwa. Haieleweki kwa akili za binadamu, haieleweki kwa mawazo yetu sisi, bali inaeleweka kwa Roho wa Mungu pekee ambaye tunayempata kupitia kwa kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akaenda mwalimu katika aya aliyoitoa ya sura ya 112 katika Qur'ani inayosema hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye. Mwalimu, hebu twende 601 Qur'ani mwanzo.
Naam. 601 inasema, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Twende. Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Ili hivi kumbe, ili Mwenyezi Mungu awe na mwana, Sharti awe na mke. Kwa hivyo hangeweza kuzaa kwa sababu hana nini? Hana mwana ama hana mke, hangeweza kuzaa. Lakini la kushangaza ni kwamba 18:50 Quran
18:50 inasema hivi. Ndio hii hapa mwalimu inasema. Nakumbukeni tulipoambia malaika,
Nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam,
msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
basi akamsujudua isipokuwa Ibilisi.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini
Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini, akakataa kumsujudia Nabii Adam
na akavunja amri ya Mola wake.
na akavunja amri ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Mnamfanya yeye na kizazi chake. Ibilisi anacho kizazi, na ikiwa ni sharti Mwenyezi Mungu awe na mke ndio awe na wana, basi Ibilisi naye vile vile ana kizazi. Je, mke wake ni gani? Mke wa Ibilisi yupi ili kizazi chake kiwemo duniani? Hiyo atakuja atuambie. Akaenda katika kitabu ni cha Warumi 1:20 hadi 25 pale.
Warumi 1. Warumi 1, Leo Paulo amemsaidia.
Mwalimu wake anamjua.
Warumi 1.
Bila Paulo hawezi kujenga hoja.
Mimi ni msomaji. 20 ngapi mwalimu wangu?
Twende moja anzie 20.
Inasema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa wazi kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele
Ndiyo. Endelea. Yaani uweza wake wa milele na uungu wake
na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
hata wasiwe na uzuri. Endelea mwalimu wangu.
Kwa sababu walipomjua Mungu
Kwa sababu walipomjua Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao,
Walipotea katika uzushi wao
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Andiko alitoa hilo mwenyewe akitaka kubainisha ya kwamba watu wanaabudu kiumbe kingine badala ya Mwenyezi Mungu. Ukianzia aya 18 19 imenukuu ikisema ya kwamba kulingana na sura wakaamua kuabudu kitu chenye ambacho kina sura au kufanya sura ya Mwenyezi Mungu. Akashangaa ama alikosa kuelewa huyu Yesu kwa nini yeye anakuwa anayo sura ya Mungu au hana. Yohana 18:8.
Yohana Injili 14:8 inasema hivi mwalimu wangu.
14:8. Twende. Twende mwalimu.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Ndiyo. Filipo akamwambia Bwana utuonyeshe Baba yatosha. Filipo anamwambia Bwana Yesu tuonyeshe Baba, hiyo yatosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote,
Yesu akamwambia Filipo, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote,
wewe usinijue Filipo?
wewe usinijue Filipo?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba?
Basi wasemaje? Yesu anasema aliyemwona yeye amemwona Baba. Hivyo ukimwona Yesu, ukibahatika kumwona Yesu, maana sisi tulishabahatika tukamwona na ndo tukamwamini.
Amina.
Ukishabahatika kumwona Yesu, basi umemwona Baba. Na ukishamwona Baba, uzima wa milele unao, ndio faida yake hiyo.
Amen.
Akaenda katika sura ya 3:49.
Quran sura ya 3 inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
49. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
kuwaambia.
Subiri mwalimu. Mwalimu alitoka hapo, alisimama akisema ya kwamba Mwenyezi Mungu alimfanya mtume Yesu kwa wana wa Israeli, hakumfanya mtume kwa Mwavita, yani mimi hapa. Na jana mwalimu ulimwambia kwamba mada kama ni Mwavita tuiwekee siku yake kamili, tuijadili kama Mwavita ako kwenye maandiko.
Na wewe hapo sasa.
Lakini sasa la kushangaza ni kwamba yeye mwenyewe, wao wenyewe kwa vinywa vyao wanakiri kusema ya kwamba wanamwamini huyu Yesu kama mtume. Vipi mumwamini huyu Yesu kama mtume ili hali hakutumwa kwenu? Akaenda mwalimu Hesabu 23:19.
Hesabu. Leo tunapaka Biblia ya Kiarabu hapa sasa, watu tolee vichwa. 23:19 mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema
Aha.
Mungu si mtu aseme uongo.
Ehe. Andiko hilo hakulielewa. Mungu si mtu aseme nini?
Uongo.
Uongo. Kwa maana mimi na yeye tunasema nini?
Uongo.
Uongo.
Hata sasa ametoka hapa.
Taisa ametoka hapa hivi. So mimi na wewe tunasema uongo, lakini Mungu si mtu, maana yeye hasemi uongo, ndio maana yeye si mtu. Hasemi uongo. Sisi ni watu, ndio maana tunasema nini? Uongo. Mwalimu, tuingie katika hoja kamili.
Naam. Kabisa.
Uungu wa Yesu. Kwa nini tunasema Yesu ni Mungu? Je, maandiko yanasema namna gani? Mwalimu, sura ya kwanza aya ya pili.
Naam.
Quran
Wow. Sura ya kwanza.
aya ya pili.
Nasema sura ya kwanza. Sana nambari za simu.
Ndio.
Sura ya kwanza aya ya kwanza inasema hivi, aya ya pili.
Anzia tu ya kwanza twende ya pili pole pole.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndio. Endelea.
Shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu.
Subiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbi. Rabbi maana yake ni nini mwalimu wangu?
Naam.
Twende katika sherehe paragrafu ya 6 hapo.
Tamko hili Rabbi
Tamko hilo Rabbi.
hufasiriwa Mola
Tamko hilo Rabbi hufasiriwa Mola au Bwana,
au Bwana, na yote ni maana mamoja.
na yote hayo ni maana mamoja. Endelea.
Kwa tamko Mola asili yake
Ndio. Kwani tamko hili Mola asili yake ni tamko la Kiarabu, asili yake Maula.
ni tamko la Kiarabu Maula, ambalo maana yake ni Bwana, lakini tamko Rabi lina maana ya ulezi ndani yake.
Bwana. Lina maana ya ulezi ndani yake. Sasa hebu tuangalie andiko hili limebainishwa bayana ya kwamba asili yake ni ya Kiarabu, Maula, Mola au Bwana.
Tumalize hapa. Yaani baada ya kuwa yeye ni Bwana
Yaani baada ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni Bwana wa viumbe.
wa viumbe, vile vile ndiye mwenye kuwalea.
Mwalimu, kumbe Bwana ni Bwana mwenye ambaye ni wa viumbe.
Naam.
Mwenyezi Mungu ni Bwana na Bwana ni wa viumbe, ndiye mlezi na ndiye muumbaji wa viumbe. Bwana. Sura ni ya 106 Qur'ani, aya yake ni ya 3.
Sura ya 106.
Suratul Quraish aya ya 3.
106 aya yake ni ya 3 inasema hivi: basi na wamwabudu Bwana wa nyumba hii.
Aha. Aha. Yatosha. Hiyo inabainisha ya kwamba Mwenyezi Mungu vile vile jina lake ni Bwana mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ni Bwana, yeye ni mlezi, maana yeye ni muumba vile vile. Sasa maandiko yanasemaje kuhusiana na Isa au uungu wa Yesu tunaposema yeye ni Mungu? 3:39 Qur'an.
3:39 Qur'an inasema hivi, Suratul Imrani: mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani,
Mara malaika akamlingania mara akisali chumbani.
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kuwa utazaa mtoto umwite Yahya,
za kuwa utamzaa mtoto umwite Yahya,
atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume
atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume huyo ni Yohana Mbatizaji, atakayemsadikisha mtume atakayekuja, atakayezaliwa
atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu,
kwa neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa au Yesu,
naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana
na atakayekuwa Bwana.
kabisa
Yesu atakuwa Bwana, tena Bwana kabisa.
kabisa.
Mwenyezi Mungu ni Bwana mlezi, Yesu ni Bwana tena Bwana kabisa. Watakuja hapo wakisema, oh, hata sisi pia ni mabwana za wake zetu nyumbani. Tunangojea hapo mwingie ndo tupo. Mwalimu, sifa Ya 13 ya jina la Mwenyezi Mungu ni Al-Khaliq, kutokana na neno khalaka la Kiarabu la kimsingi, maana yake Mwenyezi Mungu ni muumba.
Naam.
42:8 Isaya inasema namna gani?
42:8 kitabu ni cha Isaya, maandiko yanashuka pole pole.
Ndio.
42 inasema hivi 8, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu. Mwenyezi Mungu anasema yeye ni Bwana na Bwana ndilo jina lake. Na kwa msingi wa maandiko ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu ni Bwana, Yesu ni Bwana tena kabisa. Malizia hilo andiko mwalimu.
Inasema nami
Mwenyezi Mungu hatapeana utukufu wake kwa
sitawapa sanamu sifa zangu.
Mungu anasema hivi, Bwana ndilo jina langu na sifa zangu mimi siwezi patiana sanamu. Sanamu ni nini mwalimu?
Naam.
Sanamu ni kitu ambacho kimechongwa au kitu chenye ambacho hakina uhai ndani yake, basi ukifanyia ibada, hiyo ni sanamu. Lakini je, inakuwaje kwa mtu au kiumbe chenye uhai inakuwa ni sanamu? Pili, je, Mungu anasema atapeana ama hatopeana sifa zake? Na tatu, vipi Mwenyezi Mungu sifa yake au sifa zake apeane huyu kwa jina lake mwenyewe kama ni Bwana, apee taarifa ya kwamba atakayezaliwa Yesu atakuwa Bwana kabisa? Vipi? Kwa nini Mwenyezi Mungu amshirikishe kwa sifa zake za uungu ikiwamo jina lake, kama yeye si Mungu au hana uungu ndani yake? Mwalimu, sasa Mwenyezi Mungu amesema yeye ni Bwana, na katika sifa ya 13 nilivyoambia ni kwamba Mwenyezi Mungu ni muumba.
Naam.
3:49, turudi pale aliyotoa.
3:49 Qur'ani inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo
Twende mwalimu wangu. Ndio. Ndio. Na kumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege.
kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege,
Sasa asante mwalimu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Yesu anasema ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu huyu Yesu aliweza kutengeneza ndege, akaumba ndege na kisha akawa hai. Sasa ikiwa unakataa au unasema ya kwamba hiyo ni miujiza tu, niletee mmoja mmoja tu ambaye amewahi umba hata kama ni mende na akawa hai, mmoja tu. Na hata ukiangalia na tukisoma katika maandiko, hakuna katika vitabu vya Mwenyezi Mungu hata hadithi utapata yeyote mwingine aliweza kuumba hata jongoo, hamna. Yesu peke yake.
Hata mbu.
Hata mbu hamna, Yesu peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema namna gani? 22:73 Qur'an.
22:73 mada iko sawa. 22:73. Omari, usipookoka leo shauri yako. Inasema 22:73, enyi watu, unapigwa mfano, basi usikilizeni.
Ndio. Enyi watu, unapigwa mfano. Usikilizeni huo mfano.
Hakika wale mnaowaomba
Hakika wale mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu
badala ya Mwenyezi Mungu hawawezi kuumba
hawawezi kuumba
hata nzi.
hata inzi, hawawezi kuumba. Hii ni kwa sababu gani? Kuna watu walionekana mahali fulani wanaabudu miungu fulani, na ndiyo aya hiyo ikashuka ikisema, sikilizeni, kuna pigwa mfano. Bila shaka wale ambao mnaowaomba hawawezi kuumba hata inzi. Sasa akipatikana anayeumba sio inzi tu, hata mbu, akipatikana huyo, basi hawa wako na haki ya kuweza kumwabudu, maana aya inasema hawawezi kuumba hata inzi.
Kwa maana akipatikana anayeumba hata kama ni inzi, huyo atakuwa ni Mwenyezi Mungu. Yesu hakuumba inzi, aliumba ndege.
Amen.
Na huyo ndege alipoumbwa alipaa. Hakuna kwenye popote katika maandiko yanasema ndege yule aliumbwa na Yesu mwishowe alikufa, hamuna. Na hata kama ikiwa alikufa, japo hamna ushahidi katika maandiko, kizazi chake kiko. Na kizazi cha ndege huyo, siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atakapopiga mahesabu yake, kile kizazi kitakuja pia nacho mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu atakiuliza, na ninyi mmetoka wapi? Tasema sisi tuliumbwa na Yesu. Mungu atakataa hicho kizazi au atakikubali? Na ikiwa unafikiria kwamba atakikataa, wapi andiko? Mungu hatokataa chochote ambacho kwamba Yesu alikifanya. Maana Yesu Mungu kampa sifa yake ya uumbaji. Mwalimu,
Naam.
Yohana 17 aya yake ni 5.
Yohana 17 aya yake ni ya 5.
Ndio.
Mada nzuri tu. 17:5. Hapa nyuma kuna mjadala mwingine.
Oh, kuna mwingine unaendelea.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
niliokuwa nao pamoja nawe
kabla ya ulimwengu kuwako.
kabla ya ulimwengu kuwapo. Yesu anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Yesu alikuwepo. Ni utukufu gani Yesu aliokuwepo nao kabla ya ulimwengu kuwako? Wafilipi 2:5.
Inasema Filipi 2:5, iweni na nia hiyo iliyo ndani yenu
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano
akawa ana mfano wa wanadamu.
wa wanadamu.
Na ndiposa inakubidi uweze kumtambua huyu Yesu, umwamini. Ukibahatika ndo utaelewa hiyo siri ya utauwa. Alipo akaonekana ana mfano wa mwanadamu.
Dakika 4.
Asante. Kwa nini alikuja ulimwenguni? Ili mimi na wewe tukaweze kupata uzima wa milele. Hakuja tu kwa mambo eti ya hivi na vile. Hapana, hapana, hapana. Utukufu aliokuwa nao, alikuwa na uungu kabla ya kuja hapa duniani. Na ndiposa 16:17 Quran inauliza swali.
16:17 inasema ati, inaanza hivyo mwalimu wangu,
Ni swali.
hapa kuna balaa.
Hapa kuna balaa hapa.
Ati yule anayeumba
Ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu.
naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba?
Mwalimu, maswali mawili kwa mpigo. Hii ni kwa sababu kuna watu wenye ambao kwamba wako na shaka ya uumbaji, wako na shaka ya uungu wa Yesu.
16:17. Hajawahi sikia, anakuja kufuata.
Wenye shaka ya uungu wa Yesu ndio swali hilo liliweza kuwekwa pale, na ndiposa swali laanza kwa kusema ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu. Nani aliyeumba katika maandiko matakatifu? 3:45 tumeona Yesu kaumba ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Swali la pili katika aya hiyo anauliza, je, atakuwa sawa na wasioumba? Yesu hawezi kuwa sawa na wasioumba, kwa maana anayeumba ni Mwenyezi Mungu, yeye kaumba. Swali langu ni dogo, atakaye kuja mwalimu atuambie vipi Mwenyezi Mungu amshirikishe Yesu na uumbaji Sifa yake mwenyewe. Mungu akatubariki.
Asante sana mwalimu. Naona kuna bado dakika moja, lakini amesema hoja ikaeleweka vizuri. Sitaki kuongezea lolote, dakika 10. Mwalimu wa Kiislamu hoja yetu aweze kuileta kwa njia ya fasaha ili watu wa Mungu waweze kufaidika. Karibu mwalimu, dakika 10. Safi tu.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huu ni msiba. Huu ni msiba usiokuwa na kifani. Siku ya kwanza ndugu zetu walisema Yesu ni mtoto wa Mungu. Jana siku ya pili yake wakasema Yesu ni mtume. Jana huyo Yesu ambao wanamwabudu wao wakamuua msalabani. Sasa hata kwa akili tu za kawaida unapoteaje poteaje hapo? Mfano mkazi wa Chwaka, yaani hapo ukipotea wewe na mwendazimu, afadhali mwendazimu. Yaani mwendazimu ana afadhali kuliko wewe. Yaani huu ni msiba. Kaja na Qur'ani 16, nipigie hiyo 16 17. Na sisi tunaanzia hapo hapo ndio tushike chini.
Audhu billahi minashaitani rajim.
16 17. Tumchunguze.
Hati
Ati
yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu
naye ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu muumbaji kawaida, muumbaji ni Mwenyezi Mungu na wanajua muumbaji ni Mwenyezi Mungu. Endelea.
atakuwa sawa na wale wasioumba?
Atakuwa sawa na wale wasioumba huyu Mungu?
Je, hamkumbuki?
Je, hukumbuki Mwavita? Mwenyezi Mungu anayeumba hawezi kuwa sawa na wale wasioumba, kwa sababu kawaumba. Muumbaji na anayeumba anakuwa na daraja ya juu. Nipigie 39 3-6 kitabu cha Qur'an.
39
Yesu anabakia ni kiumbe. Kiumbe hakiwezi kuwa sawa na Mwenyezi Mungu muumbaji. Ili ulijui?
3:6
3:36 39 3:6 inasemaje?
inasema wakuitikadiwa Mola ni Mwenyezi Mungu tu,
Waikuitakidiwa Mola ni Mwenyezi Mungu tu, lakini
lakini wale wanaofanya wengine kuwa waungu
wale wanaofanya wengine kwa waungu kama kina hawa, kama Wakristo,
badala yake husema
badala yake husema
sisi hatuwaabudu hawa
sisi hatuwaabudu hawa. Huwa wanafika wakati wanasema hatumwabudu Yesu, kwa sababu wanataka kuwapata watu ama wakazi wa Chwaka. Endelea.
ila wapate kutufikisha karibu kabisa kwa Mwenyezi Mungu.
Ili wapate kutufikisha karibu kabisa na Mwenyezi Mungu. Imana wanajaribu kuficha haki, kuficha yale wanasamara, wanajaribu kuficha walionao vifuani mwao, wakisema Mungu ni mmoja, kama siku ile alivyotangaza Mungu ni mmoja, wakakataa kumzungumza Yesu ni Mungu siku ya kwanza, lakini wanaificha ili watake kuwakurubisha kwao kwa Mwenyezi Mungu, lakini kiukweli wanaitakidi kwamba wanayo miungu mingine ambayo ni Yesu, na hapo anadhihirisha kwamba kuna Mungu Mwenyezi Mungu, alafu akasema kuna Yesu ambaye ana uungu. Sasa hapa tayari watakuwa na miungu miwili, hawa watakuwa wanamshirikisha na Mwenyezi Mungu, washirikina moja kwa moja. Twende,
Naam, inaendelea.
endelea, inasemaje?
Hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao
Hakika Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao.
katika yale waliokuwa wakihtilafiana.
Asante.
Bila shaka Mwenyezi Mungu hawaongoi
Haongoi.
aliye muongo.
Mwenyezi Mungu hamuongoi aliye muongo, kama hawa ndugu zetu wanakichukua kiumbe kuwa na sifa ya uungu badala ya kumpa sifa hiyo yule aliyekiumba hicho kiumbe. Mwenyezi Mungu watu kama hawa waongoi, kwa sababu tayari mioyo yao imekwisha kutiwa kufuli, na mioyo ikishatiwa kufuli, mara nyingi mtu kama huyo Huwa hasikii la muadhini wala mteka maji msikitini. Ni sawa sawa na Firauni aliyejiita Mungu wakati anajua yupo Mwenyezi Mungu wa haki.
Mwalimu, kuna andiko hapa tuongezee kidogo tu.
Twende hapo.
Isaya 29:16.
Nilikuwa naja huko.
Nyinyi mnapindua mambo.
Nyinyi mnapindua mambo ndugu zetu wa Kristo.
Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Inawezekanaje mfinyanzi akahesabiwa kama udongo? Kweli inawezekana?
Kitu kilichofinyangwa
Ama kitu ambacho kwamba kimefinyangwa kifanyeje?
kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu?
Ati kitu kilichofinyangwa kiseme yule aliyokifinyanga huku hakukifinyanga huyu. Bi maana yani kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu amnene huyo aliyemuumba, huku niumba wewe. Inawezekana?
Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu?
Au nini? Yeye hana ufahamu. Jamani, huu ni msiba ndugu zangu. Mbona mwapindua mambo? Yaani mje mseme ati Mungu, Mwenyezi Mungu aliyemuumba Yesu si Mungu, hafai kuabudiwa. Bali anastahili kuabudiwa ni Yesu kiumbe na kutegemewa. 44:24 Isaya
44:24 Isaya inasema hivi:
inasemaje?
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako, anazungumziwa hapa ni Mungu, si Bwana yenu yule mnaizungumzia nyinyi. Bwana anayezungumziwa hapa ni Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Endelea.
Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi:
Yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, asemaje?
mimi ni Bwana
Mimi ni Bwana
nifanyaye vitu vyote,
nifanyaye vitu vyote,
nizitendaye mbingu peke yangu,
nizitendaye mbingu peke yangu. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye anayezitanda mbingu peke yake, hakuna mwingine anayetanda mbingu, anayeneza nchi.
nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Swali hilo mnaulizwa, ni nani aliye pamoja na huyo Bwana? Kwa sababu yeye anasema yuko peke yake. Hebu njooni mumshirikishe huyo Mwenyezi Mungu na hiyo miungu mnayomwabudia. Lakini ukiangalia katika vitabu vyao, ukiangalia Luka 1:26, nipigie hiyo, mwezi wa 6.
Luka 1:26 inasema hivi:
Ehe. Inasemaje? Mungu anaumba tumboni. Je, Yesu kaumbwa wapi? Twende.
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali Bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu.
Asante. Alifanyaje? Twende haraka haraka kidogo. Kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Ambaye asante, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
Akasemaje? Salamu ewe uliyepewa neema,
Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja naye. Bwana anayezungumzwa hapa ni Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aliyemtuma malaika kwenda kwa Bikira Maria.
Naye akafadhaika sana kwa ajili maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ni namna gani?
Endelea. Akasemaje? Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe. Ehe.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, utamwita Yesu.
Ehe. Endelea. Na jina lake Yesu. Bimaana huyu Yesu atakuwa ndani ya tumbo la Mariam, na Mungu anaumba ndani ya tumbo la Mariam. Bwana Mungu wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi. Bimaana Mungu anaumba ndani ya tumbo, Yesu anaumbwa ndani ya tumbo. Itakuwaje yeye awe Mungu wakati anaumbwa ndani ya tumbo na Mungu? Hapo utakuwa una itikadi ya miungu wangapi? 17:3 Yohana. Huyu ni Yesu. Huyo unaitakidi wewe kwamba ni Mungu. Yesu anasemaje? Nani?
Yohana 17:3 inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee wa kweli. Hapa hakuna mwingine, hakuna wa pili, wa tatu ama wa nne. Mungu wa pekee wa kweli, bi maana ni mmoja peke yake. Endelea.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo, Yesu Kristo uliyemtuma amebakia ni nabii. Na ndugu Mwavita alipokuja hapa kataja Yesu ni mtume mara nyingi tu. Sasa namshangaa anataja Yesu ni mtume alafu anampa cheo cha uungu. Hii ni kukosa mazingatio. 2:5 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2:5. Nafikiri anafahamu, sijui.
Anafahamu, kama atakuwa afahamu ashapigwa muhuri, anajua mahali atakapokwenda wakati amepigwa muhuri. 2:5 Timotheo wa kwanza. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja
Inasemaje? Kwa sababu Mungu ni mmoja. Endelea.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu vile vile ni mmoja. Nani?
mwanadamu Kristo.
Mwanadamu Yesu.
Asante, asante sana mwalimu, muda umeisha vizuri tu, dakika 10 safi na umetumia vizuri. Asante. Nitamleta mwalimu wa Kikristo, hoja rahisi tu na siongezei lolote. Mwalimu yuko hapa, Mwalimu Kasina, naomba umsaidie Omar kuelewa jambo hili na umma wa Mwenyezi Mungu ukaweze kuelewa bainisha katika vitabu. Karibu, dakika 10 safi tu.
Asante sana mwenyekiti. Mwalimu wangu upo?
Nipo
Ningependa tumsaidie Omari kidogo kwa sababu naona Omari lugha ndio inampiga chenga,
kabisa.
na ningependa nimsaidie hata na rafiki yake wa kwanza alianza mada, lakini nataka nianzie mahali ambapo Omari ameanzia. Amesoma Timotheo wa kwanza 2:5, usiende pale. Akasema Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Maana ya kutoa andiko hili ni kupinga kwamba Yesu sio nani? Sio Mungu.
Si Mungu.
Kwa hiyo Mungu hawezi akawa mpatanishi ama Mungu hawezi akawa muombezi kwa maneno ya Omari. Sasa kwa maneno hayo nataka unisaidie na Qur'ani 34 inaitwa Suratul Sajda aya yake ni ya 4, 32 aya yake ni ya 4. Nataka unisaidie na hii pia ndio nikuonyeshe lugha tu ndio inakupiga chenga. Alafu nikuje kwa ule alisema hata umpatie milioni 10 na umpatie Mungu anayekufa hawezi kubali, na kupatia saa hii Mungu wako. Soma mwalimu.
32:4 inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. Ehe. Soma sasa hapo sasa.
Nyinyi hamuna mlinzi wala mwombezi.
Omari, sikiliza andiko la Qur'ani vile ninakwambia. Ninyi unaposikia ninyi ni Waislamu, hakuna Mkristo hapo hapo. Ninyi Omari na wenzako na Waislamu wenzako, ninyi hamna nani wala isipokuwa.
Mlinzi, mwombezi, yeye tu
Sasa swali liko hivi, kama Allah ndiyo mwombezi wenu, anawaombea kwa nani wakati yeye ndiyo bosi? Lugha tu Omari. Hapa ni Uswahilini bwana, nikufundisha Kiswahili mimi kutoka Kakamega.
kabisa.
Ninyi hamna mlinzi wala mwombezi. Kazi ya mwombezi ni gani?
Kuombea mwalimu
Isipokuwa nani? Yeye tu ambaye ni Allah.
yeye peke yake.
Sasa swali, anawaombea kwa nani wakati yeye ndiyo Mungu?
Swali hilo
Lugha ndio mtihani. CBC iko leo ni free, utaweza ukasoma.
kabisa.
Yule akasema mwalimu kwamba hawezi akaabudu Mungu aliyekufa. Nisaidie na andiko hili la Qur'an, sura yake ni ya 8. Andika hiyo Mari 8:24. Andika hiyo. Maana najua utakuja hapa tena upite upite hapa tukusikia hapa. Niko na wewe hapa. Leo nimekubebea Kiarabu. Sasa nataka nakupa mtihani hapa. Soma mwalimu wangu.
Inasema mwalimu, enyi mlioamini,
8:24. Waislamu naambiwa enyi mlioamini, nyinyi Waislamu sikilizeni.
muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuitieni katika yale atakayokupeni uhai mzuri wa duniani na akhera.
Ehe. Sawa. Naam.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake, na jueni ya kuwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya
Ehe. Sawa. Pole pole. Pole pole Omari apate raha duniani.
najueni
Omari na mwenzako unaambia najueni ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala
ya kuwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake mara akafa.
mara njoo mfufue. Hiyo ni Qur'an, unasema si ni Qur'an hiyo.
Haya, ukija usome mwalimu, rudia tena tuone kama huyo mtu ndiye anakufa.
Inasema mwalimu.
Ndio nikwambia hawa nakupotezeni tu hawa.
Inasema mwalimu wangu.
Ninyi soma mwalimu wangu, najueni ya kuwa
Najueni ya kuwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake Akafa.
mara huyo mtu akafa. Mara huyo mtu akafa. Imesema hivyo.
Mara akafa.
Nani?
Mwenyezi Mungu. Hatari sana.
Hapo hakuna mtu anakufa. Si mimi nakusubiri hapa. Dakika 10 za kwangu, dakika 10 za kwangu, tulieni Waislamu. Hata nyinyi mkiongea sisi tunatulia pale, unaongea oh, sijui alijana alikufa, sijui juzi alikuwa hatukuongea, tunanyamaza ti tukusikilize. Sasa hata sisi tukiweka point, sikiliza na utulie. Unaweka mfukoni, unaenda nayo nyumbani unakunywa maji, unapata raha duniani.
Kabisa.
Akasema huyu, unajua ibada ni nyepesi sana. Na wao ndio waliitaka jana hawa.
Wenyewe
Baada ya kuitaka imekuja kuwapiga chenga.
kabisa.
Akasema huyu mwalimu wangu ati jana alikuwa mwana, sijui tena alikuwa nini, sijui jana akafa. Tumeona wako amekufa. Sasa anakuwa kwaje mwana? Mwalimu wangu, Yohana wa kwanza 5:20.
Waraka wa kwanza wa Yohana
5:20. Omari, unaweza ukaandika pia Wakolosai 3:11. Na maandiko mengi naweza kupatia. Unaweza andika ukakuja naye hapa.
inasema mwalimu wangu,
Amekubali, anasema mshamaliza hoja. Ni kweli. Soma mwalimu.
nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Ehe. Sawa. Huyo mwana wa Mungu ametupa akili, si ati tumekuwa hivi yebo yebo. Ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Nani huyo? Soma. Huyu mwana ambaye ni Yesu Kristo, huyu.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Huyo ndiyo Mungu wa kweli. Njoo ufute. Maana mimi ninapokutangazia watu wa Swaka, ujue Yesu ni Mungu, si eti nikubahatisha, ni maandiko mwalimu wangu.
Kabisa.
Na akasema hivi, akarudia andiko ambalo ulitoa 16 17 Qur'an.
Ndio.
Hili andiko huwezi ukalirekebisha Omari. Nilikwambia huwezi ukapaka Qur'ani uchafu nikiwa hapa. Mimi naisafisha. Kuna shekha alinipatia Qur'ani. Nikaipitia nikaona yenyewe hii Qur'ani inafaa kulindwa vizuri mwalimu wangu. Sasa katika kusoma soma, sikiliza vitu ambavyo nilipata ndani yake. Soma.
Inasema mwalimu, ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba?
Na tumeona Qur'ani imetangaza Yesu alifanya nini?
Aliumba.
Yesu alifanya nini? Kwa kitabu gani?
Aliumba Qur'an,
Sasa ukija hapa nitolea andiko moja, Allah Mungu wako amewahi umba sisimizi, wacha mbu. Sisimizi. Ukinitolea hiyo, tunaenda msikitini mimi naadhini leo.
na nitaitwa Abu Huraira mimi.
Abu Huraira, mimi Abu Jahal. Kwa sababu gani nisema hivyo mwalimu wangu? Mungu wake hajaumba chochote, Allah hajaumba chochote. Qur'an 92 aya yake ni ya kwanza.
92.
Usikilize andiko la Qur'ani. Ona niulize na walimu wako ndio hao hapa, wakuonyesha wapi Allah ameumba.
Inasema mwalimu wangu,
Tuna aju na maandiko mwalimu wangu. Sikiliza, ukiuliza Muislamu yeyote saa hii maneno ya Qur'ani ni maneno ya nani, atakwambia ni ya Allah 100 kwa 100. Sasa Allah anasema aje? Soma.
na hapa kwa usiku funikapo kila kitu,
Sikiliza vile Allah anasema. Anasema na hapa kwa usiku funikapo kila kitu.
na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike, na kwa aliyeumba kiume na kike, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Alafu soma tena. Soma tena. Hapa ni twaka mwalimu wangu. Kiswahili kinakaa hapa.
Kabisa.
Ukisema kwa aliyeumba, ni mimi nimeumba.
Hapana.
Si kuna mwingine ameumba?
Kabisa.
Sasa tuleteni, maana Allah anasema anaapa kwa aliyeumba kiume na huyo aliyeumba nani?
Kike.
Hapo ndio ngoma inakuwa sasa iko na kazi. Rudisha hiyo kwanza, nataka kusoma kitu hapo kabla hujachukua. Mwalimu wangu, sura ya 91 aya yake ya kwanza mpaka 6.
Mwalimu 91:1-6 inasema,
Maana huyo alipita kwa ikhlas.
na hapa kwa jua na kwa mwangaza wake,
Allah huyo bado anasema anaapa kwa jua na kwa mwangaza wake.
na kwa mwezi unapoliandama, na kwa mchana unapolidhirisha, na kwa usiku unapolifunika, na kwa mbingu na kwa aliyezijenga,
Sawa? Ndiyo. Alafu unasikia bado anarudia Allah na kwa mbingu na kwa aliyezijenga.
na kwa ardhi na kwa aliyeitandaza,
Ina maana sio yeye, maliza.
na kwa nafsi roho na aliyeitengeneza.
Sasa huyu aliyetengeneza nani? Mwalimu wangu, sijui kama unanipata.
Na kupata mwalimu wangu.
Huyu aliyetangaza dunia, aliyetengeneza nafsi, aliyeumba roho, huyo ni nani? Je, ni Allah?
Hapana.
Ni nani? 10:16 kitabu cha Waebrania cha Yeremia.
Yeremia 10:16.
10:16 kitabu cha Yeremia. Dakika mbili nzuri sana. Mwalimu wangu, wachana na hiyo, tutakuja nayo kipindi cha maswali.
Aya.
Sasa kwa kupinga kwamba Yesu si Mungu, mimi sijaona andiko lolote. Mwalimu wa kwanza Adam Ambeta ametoa kwamba Yesu si Mungu. Mwalimu wa pili ametoa kwamba Yesu si Mungu. Nimesubiri nisikie andiko nasema Yesu si Mungu, sijaona. Sasa sikiliza maandiko. Tito 2:13, na kungoja ukuje upinge hiyo. Oh, Paulo ulikuwa unaenda kwa Warumi nini? Soma mwalimu wangu.
Tito 2:13 inasema, mwalimu wangu, inasema kwa jina la Yesu Kristo, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hey. Ehe. Barikiwa. Ndio. Ehe. Ati na kwa hivyo Yesu kulingana na Biblia imepatikana andiko Yesu ni nani?
Mungu mkuu, tena mkuu.
Mungu. Na kwa Kiarabu kusema Mungu mkuu unasema aje?
Allahu Akbar.
Sasa sijui huenda pale wakati mnaitana Allahu Akbar, Allahu Akbar, Yesu mnaita, sijui mtatuambianga hapo. Muda umeisha. Ndio naanza mwenyekiti. Ah, samahani.
Asante sana mwalimu, asante sana. Unajua sitaki niseme lolote kwa sababu watu wa Mungu wamesikia. Nataka mwalimu, dakika zilizobaki upande wa Wakristo dakika 2 za kuuliza swali, alafu mwalimu atajibu kwa dakika 5. Safi tu. Mwalimu, uliza swali dakika 2, alafu dakika 5 ustadhi atajibu swali hili. Naamini analisikiza vizuri, asije akalipeleka peleka kona.
9:5 Warumi. 9:5 Warumi.
9:5 Warumi.
Mada ya leo uungu wa Yesu. Walitangaza wenyewe hawa jana. Walitaka wenyewe.
Inasema mwalimu wangu, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, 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 Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele.
Hey. Sawa? Hey. Ehe. Sawa? Nani huyo? Rudia. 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 Ehe. Hiyo ni andiko la pili imepatikana. Yesu ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Dakika zangu ambazo zimebakia. Maana tangia juzi mimi nawapatia hizo dakika ambazo zimebakia mwalimu wangu. Nataka Omari ukuje hapa. Utuonyeshe andiko moja ndani ya Biblia. Yesu si Mungu. Tumalize hoja. Hiyo dakika zangu nimemwongezea mwalimu wangu. Zimebaki ngapi?
Dakika 1 na sekunde 20.
Dakika 6. Unipe andiko Yesu si Mungu.
Muda mrefu tu ustadhi, dakika 6. Amesema nisikupe 5 maana swali limeeleweka. Naona ameiva ustadhi, siongezi kitu. Karibu mwalimu.
Naam.
Haya, anauliza wapi andiko Yesu si Mungu katika Biblia? 2:21 kitabu cha Qur'an.
2:21 Qur'ani inasema hivi, sura ya pili
121.
aya ya 21.
2:21. Kidogo muda, kuna vitu nataka tupige pige kidogo.
Enyi watu,
2:121.
2:121 nasema wale katika ahlul kitab
Ehe. Wale katika ahli kitabu
tuliowapa kitabu
tuliowapa kitabu, endelea.
Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kusoma, bila kupotoa tafsiri yake
Taurati, Injili, asante. Kama, endelea, bila kupotoa tafsiri yake
wala kutoa hili na kutia lile,
wala kutoa hili na kutia lile.
hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Hao bimaana, ukiona mtu anakuja na itikadi ama anakuja na imani isiyo katika Taurati ambayo ni sheria ya Mwenyezi Mungu, ama katika Taurati iliyokuwa asilia, wanasoma tafsiri alafu anakuja na imani potofu, ujue hao wamesoma tafsiri ambayo kwamba ni yenye kuongezwa, tafsiri ambayo kwamba haipo sahihi. Huyu atakuwa amesoma tafsiri ambayo haipo sahihi. Kwa hiyo tunasema hivi kwa sababu ukiangalia kuanzia Musa ambaye kapewa Taurati anasema Mungu ni mmoja. Nipigie 33:26 kutoka Kumbukumbu la Taurati. 33:26 Kumbukumbu la Taurati.
33:26 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi.
Mwenye akili maandiko yanaposomwa anajua kwamba huyu hawezi kuwa Mungu. Twende hapo.
26 inasema
Inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 33:26.
33:26.
Naam. Haya.
Inasemaje?
Inasema hivi, Mungu,
Mungu
hapana aliyefanana na Mungu.
hapana aliyefanana na Mungu. Hapana aliyefanana na Mungu.
Yeshuruni. Hapana aliyefanana na Mungu.
Hapana aliyefanana na Mungu. Bimaana hakuna kitu ambacho kimefanana na Mungu. Hii ni Biblia. Hii ni Biblia, Kumbukumbu la Taurati. Yesu tunaambiwa ni mtu, tumeona. Kwa hiyo kama Yesu ni mtu, hawezi fanana na Mungu. Akaja akasema eti Mungu, akaja akasema eti wapi katika Qur'ani Mungu ameumba? Nipigie Noble Qur'ani hapo. Nipigie Noble Quran 39:62.
Inasema hivi, Allah is the creator of all things.
Hukuiona hiyo? Haisemaje? Allah is the creator of all things. Allah is the creator of all things. Allahu khaliqu kulli shay'in, kulli shay'in. Hii ndio Arabic text inayokuja. Aliyofasiri pale akakwambia ni Allah khaliqu. Mwenye akasoma Kiarabu ajifanya lakini Mwarabu, na hapa napo hukuiona ama ulifumbia macho hii aya. Kila kitu utaja kila kitu mpaka wewe, huyo nzi, huyo Yesu, wote, kila kitu unachokijua wewe, hata ukucha wako huu, hata elimu ulionayo wewe. Wewe elimu ni ya Mungu, alafu unasema elimu ni yako. Wewe vipi? 7:13 Yohana. Bado tunarudi hapo, Mungu ni huyo.
7:13 Yohana
Inasemaje? Nipigie 7:26, 17:6. Wewe unasema Yesu ni Mungu, halafu msikize huyo Mungu anakwambiaje? Huyo Mungu wako wewe. Huyo Mungu wako anakwambiaje?
17:6 inasema hivi, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa mimi katika ulimwengu.
Inasemaje? Jina lako nimewadhihirishia wale ulionipa mimi. Alikuwa anazungumza jina la nani? Na amewadhihirishia kina nani ile jina lake huyo aliyokuwa anamzungumzia? Na ni jina gani alilodhihirisha? Vipi?
Asante sana mwalimu, mimi siongezei kitu wala nataka dakika 5 mwalimu uweke wazi, naona muda wako unaanza vizuri tu, dakika 5 uweze kumfundisha mwalimu Ustadhi Omar na watu wanaosikiliza kuhusiana na swali rahisi tu ulilouliza.
Asante mwenyekiti. Mwalimu wangu, yaani Omari mpaka nikachukua dakika yangu 1.5 nikamkabidhi ili anitolee andiko ndani ya Biblia.
Ndio.
Yesu sio Mungu. Yeye alipokuja akikimbia kwa Qur'an. Mimi nikuuliza Qur'an.
Aja.
Nimekuuliza ndani ya Biblia andiko lisema Yesu si Mungu, mfano 9:5 Warumi. Hivi ndio mambo yanavyokwenda.
Inasema mwalimu 9:5 Warumi inasema kwa jina la Yesu ambao 9:5 Warumi ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele.
Ambao mababu ni wao. Sawa. Rudia tena. Rudia. Huo ni mfano. Nitaka utoe andiko linakanusha hiyo. Dakika 6 zote na nusu hakuna, mpaka unaongezewa ingine. Tito 2:13
Tito 2:13 inasema mwalimu wangu kwa jina la Yesu inasema Inasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
inasema Naam. Sawa? Rudia tena mara ya mwisho. Mimi nimekuuliza ndani ya Biblia, mwalimu wangu Omari, unitolea andiko moja Yesu si Mungu. Oh, unajua. Oh, Qur'ani. Haiendi hivyo. Fundisha watu wakuelewe. Alafu yule mwalimu akaja akasema, mwalimu wangu kipindi cha kwanza akasema ati Maria na Yesu nani mzee hapo? Yeye akiitikadi kwamba Maria ndiyo mzee. Hujawahi jua? Yaani ukiingia kwa boma la Yusufu ameketi pale na Maria na Yesu ako pale, mwalimu wangu, ukiuliza nani mzee hapo, utaanguka kwa nani? Yesu ndio mzee. 8:58 kitabu cha Yohana. Wewe unacheza na Biblia wewe? 58.
8:58 inasema mwalimu wangu.
Na nimekupatia challenge hapa. Hakuna andiko moja hata moja ndani ya Qur'ani Allah amewahi umba chochote. Andiko ambalo umelitoa anazungumziwa ati Allah created. Tunataka andiko Allah anasema mimi nimeumba. Itoke wapi?
Inasema mwalimu, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Naam. Yesu anakuambia hata wewe Omari, amini amini nakuambia,
ye Ibrahimu asijakuwapo,
yeye Ibrahimu asije kuweko.
mimi niko.
Inamaliza hivyo, uruke juu teremke chini, Yesu anabaki Mungu wako.
Amen.
Tuseme inshallah Omari. Omari anaelewa pole pole mwalimu wangu. Sasa huyu mwalimu wangu, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kuna hadithi inaitwa Riyadh Salihini hapo. Ukurasa wa 249, uandike hadithi hiyo vizuri. Hadithi ya 528. Sikiliza vile inavyokuonyesha ujue kwamba siku ya kiyama unamtafuta Yesu. Afadhali umtafute mapema saa hii. Usije ukafika siku ya kiyama ukasema ah, nayo mkutano sililetewa pale Swaka, mbona sikuamini? Upeleke motoni. Amini saa hii, maana siku ya kiyama Yesu ndiyo mhukumu, ndio kila kitu. Soma hadithi mwalimu wangu. Na hiyo ni hadithi Swalihin, Riyadh Swalihin, hadithi sahihi kabisa za Kiislamu. Inasemaje?
Hadithi namba 500 inasema mwalimu wangu.
528 mwalimu wangu.
Inasema Abu Huraira,
Inasema Abu Huraira, na ujue ngoja, unajua Abu Huraira akitajwa katika ulingo wa Kiislamu ni mtu ambaye aliaminika kabisa katika kutoa hadithi. Sasa Abu Huraira anasema aje?
Mtume amesema, kwa yakini Allah azza wa jalla siku ya kiyama atasema, ewe mwanadamu, niliugua wala hukunizuru.
Mtume wa Allah amesema siku ya kiyama atasema ndio, ehe,
Mwanadamu atauliza kwa mshangao, ewe Rabbi, vipi nikuzuru nawe ni Mola wa viumbe vyote?
ehe, ndio, ewe Rabbi, ehe.
Atamwambia
Nafikiri kwa sababu ya mvua hivi vitu visiharibike hapa.
Hiyo tunaifungua.
Kimbiza hii, kimbiza hii mtumishi.
Ah. Ma, shika hapa.
Simu yenyewe uko nayo?
Niko nayo.
Kuna inafaa ku end. Pia baada.